Yes, ni aje ni aje, ni gani, ni vipi? I hope uko poa na umeenjoy weekend ambayo iliambatana na sikukuu kubwa sana. Yaani Wakristo ulimwenguni walikuwa wakisherehekea sikukuu ya kufufuka kwake Kristo Bwana Yesu, yani inamaanisha. Sasa turudi kupokea udambwi dambwi ama zile story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hasa upande huu wa entertainment. Kama kawaida, Mr. Dambwi Dambwi Video Vidox, niko na Edwin TZD ambaye ndo ana direct mchongo. Tunakuletea hii ambayo usiku kuamkia leo msanii mkubwa kutokea Marekani, namzungumzia P Diddy, aliweza kwenda live, yani ile live Insta live, na wakati yuko live alifanikiwa kuzungumza na watu mbalimbali wakiwemo mastaa wakubwa wawili kutokea Afrika. Na katika mastaa hao mmoja ni Burna Boy mkali ambaye kwa mwaka 2019 aliweza kufanya vizuri sana kupitia albamu yake ambayo aliitoa, lakini pia tour mbalimbali ambazo alikuwa ameweza kutembea ulimwenguni. Sasa wakati wanazungumza, issue kubwa ilikuwa ni kuzungumzia kuhusiana na ugonjwa wa corona ambavyo huko sasa hivi kwa Afrika, especially kwa nchi ya Nigeria ambayo anatokea Burna Boy. Lakini pia mtu mzima P Diddy alikuwa anaangalia namna gani pia anaweza akaendelea kuweka mchango wake au msaada wake kwenye baadhi ya nchi ambazo zina uhitaji hasa kwenye issue hii kwa ajili ya kuwezesha namna nzuri ya kuweza kujikinga na maambukizi ya ugonjwa. Sasa licha ya hivyo, wakati wanazungumza bana pale kati, ikatokea wakanogewa, ikabidi mchizi ampigie ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana. Yani Burna Boy akamchezea P Diddy ngoma yake, wakaanza kucheza. Kwa bana akanamuelekeza P Diddy namna ambavyo wanaweza wakacheza style au style ya huo wimbo ulivyo. Tazama, kwa nini nikusimulie sana? Hii hapa video AYO TV ENT imeinasa na ikasema iweze kushare na wewe. Sikiliza kilichozungumzwa, lakini pia usiache kutazama jinsi ambavyo P Diddy aliweza kuoneshwa style za Kiafrika akicheza pamoja na kutazama muziki.